Ripoti fupi ya Taasisi ya Faraja Pemba ya ugawaji wa masafu na ujenzi wa chumba cha Mama Sindano katika wilaya ya Mkoani. Kwanza natumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uwezo wa kushirikiana na ndugu zetu walioko UK tukaweza kutengeneza chombo ambacho kinaweza kutatua baadhi ya kero zinazowakabili baadhi ya ndugu zetu hasa wanaoishi katika wilaya ya Mkoani. Chombo ambacho si chengine isipokuwa ni Taasisi ya Faraja Mkoani iliyo chini ya Taasisi ya Faraja UK. Ndugu wajumbe, mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 2020 tulifanya kikao ambacho kilikuwa na maazimio manne makuu. Kwanza, upatikanaji wa tafsiri ya Kiswahili ya katiba ya taasisi. Pili, ugawaji wa mashafu. Tatu, ujenzi wa chumba cha Mama Sindano, na nne, ugawaji wa madaraka kwa wajumbe katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za taasisi. Ndugu wajumbe, Taasisi ya Faraja Mkoani ilipata ufadhili wa masafu 150 zilizotafsiriwa na Sheikh Ali Muhsin Barwani kwa lugha ya Kiswahili. Masafu hizi tulikubaliana kama taasisi tuzigawe kupitia misikiti. Katika awamu ya mwanzo tulitoa masafu mbili mbili kwa kila msikiti. Hivyo misikiti iliyobahatika kupata masafu hizo ilikuwa ni misikiti 75. Maeneo yaliyobahatika kupata masafu tumepeleka katika vijiji tofauti. Kwanza tumepeleka katika kijiji cha Makombeni, tukapeleka katika kijiji cha Jondeni, tukapeleka Mbuyuni, tukapeleka mjini Ng'ombeni, tukapeleka Uweleni, tukapeleka Mkubwani, tukapeleka Changaweni. Pia wakapata ndugu zetu wako Changawe, Mtuhaliwa, Mkanyageni, Michenzani, Kengeja, Muwambe, Mahuduthi na Poleani. Tarehe 5 mwezi wa pili, tarehe 5 mwezi wa 7 2020 tukapokea tena kwa awamu ya pili masafu 200. Ugawaji wa masafu hizi tulikubaliana kama taasisi kila msikiti tuupe masafu 3. Tarehe 6 mwezi wa 7 tukazigawa masafu katika misikiti 66 ambayo imo katika maeneo yafuatayo. Tulianza kugawa misikiti ya Kitunjuu, Mtambile, Kigope, Mzingani, Mgagadu, Kuyuni, Ngezi, Kenya, Ngwachani, Mkungu, Tangaani, Kendwa, Jundamiti, Kiwani, Mtakakaa, Gaela Mtungi, Mjimbini, Tanga, Kangani, Kuukuu, Muuka na Manyaga na Tironi. Ndugu wajumbe, katika ugawaji wa masafu hizi hatukuzingatia ukubwa wa msikiti wala udogo wake, wala hatukuangalia wingi wa watu katika eneo husika au uchache wake, isipokuwa tumegundua katika harakati hizi watu wanahitaji masafu za tafsiri kwa wingi, walimu wa vyuo wanahitaji masafu za kawaida, juzuu pamoja na vitabu mbalimbali vya elimu. Hivyo tunaiomba Taasisi ya Faraja izidi kutatua changamoto hii ambayo ni kero katika sehemu mbalimbali. Ndugu wajumbe, kwa mujibu wa kikao cha tarehe 5 mwezi wa 7 2020, tulipokea taarifa ya mwanaharakati mkuu mkoani ya msaada waliotoa ndugu zetu wa Faraja UK kumpatia ndugu yao Mama Sindano baada ya kusikia na kuona kilio chake cha unyonge wa makazi. Faraja UK katika kumfariji mama huyu walimpatia shilingi milioni 1,450,000 ili kumkwamua katika kero hiyo. Lakini kutokana na unyonge wa maisha yake mama huyu, ililazimika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Apewe katika fedha hizo shilingi 197,000 ili zimsaidie na familia yake katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fedha iliyobaki ilikuwa ni sawa na shilingi 1,253,000. Katika kusimamia ili ifikie lengo fedha hii, tarehe 8 mwezi wa 7 2020 tulianzisha harakati za ujenzi wa chumba cha Mama Sindano ambacho kina ukubwa wa futi 12 kwa futi 10 na nusu. Matumizi ya ujenzi huu ni kama ifuatavyo. Kwanza ni ununuzi wa matofali 460 ambalo kila tofali ni sawa na shilingi 1000 ambayo yaligharimu shilingi 460,000. Tulinunua saruji paketi 6, kila paketi 15,500 ambayo sawa na shilingi 93,000. Tukanunua kokoto vipolo 10, kila kipolo shilingi 2,000, ziligharimu shilingi 20,000. Tukanunua nondo mbili za milimita 12, kila nondo shilingi 21,000 ambazo ziligharimu shilingi 42,000. Gharama za fundi katika ujenzi huu tulikubaliana kwa shilingi 200,000. Mawe ya kujengea katika msingi pamoja na mchanga alikuwa nayo mwenyewe Mama Sindano kama ni akiba aliyoiweka ya matayarisho ya ujenzi wake pale atakapopata cha kuweza kusaidiwa. Gharama zote za ujenzi zilizotumika ni sawa na shilingi 818,000. Fedha iliyosalia mkononi ni sawa na shilingi 435,000. Ndugu wajumbe, pamoja na kumalizika ujenzi huu kwa awamu ya kwanza, chumba ili kiweze kukalika kinahitaji bati 13 za futi 10 geji 28 ambayo kila bati ni sawa na shilingi 26,000. Bati hizi zitagharimu shilingi 338,000. Miti ya kulazia bati korja moja ambayo inauzwa kwa shilingi 80,000. Saruji ya plasta na floor paketi 8 ambazo zitagharimu shilingi 124,000. Fundi pia ametaka alipwe kwa kazi hizo shilingi 200,000. Jumla ya gharama hizi ni sawa na shilingi 742,000. Ndugu wajumbe, kutoa katika mambo ya kheri na kujitolea katika khairati ni mambo mawili makubwa sana, na ndiyo yaliyopeleka mbele Uislamu na ukawa ni tishio kwa wasiokuwa Waislamu mpaka leo. Katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, katika sura ya pili, katika sura ya 5 ndani ya aya ya pili. Mwenyezi Mungu amesema humo, wataawanu ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika mambo ya wema na uchamungu, wala taawanu ala alithmi wal udwan, wala msisaidiane kabisa juu ya kutafuta dhambi na kufanyiana uadui. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu kwa kutenda mema na kuacha mabaya. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali mno wa kutesa, ni mkali wa kuadhibu. Hivyo sisi tunajitolea kwa uwezo wetu, na walionacho twawaomba watoe kwa kadiri Mungu atakavyowapa, ili tusonge mbele kuisaidia jamii ambayo imeharibikiwa kimaisha. Kwa ripoti hii fupi naomba kuwasilisha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.